Meneja habari wa mawasiliano na timu ya Simba Sport Club Ahmed Ally amewatoa hofu mashabiki wa timu ya Simba Sport Club kwa kusema kwamba timu yao iko salama kabisa licha ya vurugu zilizojitokeza uwanjani baada ya mchezo dhidi ya timu ya Al Hilal Tripoli pale nchini Libya. Mchezo huo ambao ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana alishuhudia vurugu za mashabiki wa timu ya Al Hilal Tripoli waliowarushia chupa wachezaji wa Simba Sport Club pamoja na waamuzi. Ahmed alisema timu ililazimika kukaa uwanjani kwa takriban dakika kama 40 kabla ya kupanda basi kuelekea hotelini. Ahmed pia alisema kwamba tunashukuru tuko salama pamoja na vurugu zilizojitokeza. Tumerejea hotelini salama kabisa. Aliongeza kuwa baada ya mchezo vurugu zilijitokeza uwanjani, maafisa usalama walitushauri tuende vyumbani tusubiri mashabiki waondoke kabla ya sisi kuondoka. Katika tukio la kushangaza, golikipa Aishi Manula alishambuliwa na mmoja wa maafisa usalama wakati timu ilipokuwa inatoka uwanjani kuelekea vyumba vya badilisha nguo. Hata hivyo, Ahmed Ally alithibitisha kwamba Manula hakupata madhara yoyote kutokana na tukio hilo. Simba inatarajiwa kuondoka ile kurejea nchini Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa marudiano utakaopigwa uwanja wa Benjamin Mkapa Jumapili. Lakini baada ya mlinzi huyo kuja kuulizwa kwa sababu gani alimshambulia mchezaji wa Simba Sport Club Aishi Manula, alisema kwamba Aishi Manula alikuwa anatupiana maneno na washabiki wa timu ya Al Hilal Tripoli, hivyo basi akaangalia ni sehemu gani ambayo inaweza kuja kutengeneza mazingira ambayo ni salama zaidi, ambapo kuja kugundua kwamba mashabiki wa timu ya Al Hilal Tripoli ni wengi sana, hivyo basi akikabiliana nao ni ngumu sana. Lakini mchezaji Aishi Manula ni mchezaji ambaye yuko tu peke yake pale vile, hivyo basi aliamua kumtoa Aishi Manula katika eneo lile kwa njia ya nguvu zaidi, kutokana na maneno ambayo alikuwa akiwatupia washabiki wale ili wapate amani na wamwache. Hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea kwamba mchezaji wa timu ya Simba Sport Club Aishi Manula kupigwa na mlinzi wa timu ya Al Hilal Tripoli. Kama ni mdau wa soka na maoni gani kuhusiana na swala hili, unaweza kwa comment, kwa subscribe, kwa like na kushare kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo za kitaifa pamoja na kimataifa.